Nimekosa, nimekosa Baba, nimekosa, nihurumie.
Kanisa Katoliki nchini Tanzania linasikitika kufuatia kifo cha Padre Pamphili Eugene Nada ambaye alikuwa ni paroko wa parokia Bikira Maria Malkia wa Mitume Karatu, Jimbo Katoliki Mbulu. Sote tufahamu kuwa kifo ni haki yetu, lakini kinachotuliza na kututia simanzi ni mazingira ya kifo chake, ambapo kwa mujibu wa vyanzo vya taarifa ni kuwa aliuawa na mtu anayedhaniwa kuwa na matatizo ya akili ambaye naye punde aliuawa na watu wanaosemekana kuwa ni wananchi wenye hasira kali. Punde tu baada ya taarifa ya kifo hicho kumfikia Mhashamu Anthony Lagwen, askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu, alifika parokiani hapo na kutoa pole kwa wanaparokia na kanisa Katoliki kwa ujumla, ambapo alisema yafuatayo.
Hili ni jambo ambalo huwezi kuliribesi kwamba limetokea, limetokea. Tujipe moyo, tusimame sawasawa katika imani, tulipokee kwa moyo wa imani, tena kwa imani thabiti. Kwa maana hiyo, ninawapa wote pole, lakini niwaambie kwamba matukio ya aina hii huwa yapo, tunayapokea katika mazingira tofauti tofauti. Leo hili limekuja kwetu, tunalionja kwa uzito wake kwa sababu liko kwetu, na lazima tulionje kwa sababu padre huyu ni kiongozi kama alivyosema. Huyu ni mlezi wetu wa kiroho, na kwa jinsi tunavyofahamu ni mtu imara katika imani, ni mtu ambaye alipenda kutimiza wajibu wake kwa bidii na kwa uhodari na kwa ujasiri. Mtu ambaye alijulikana kutokana na jinsi ambavyo alihudumia, kwa jinsi alivyojiweka kati yetu akitoa huduma hiyo katika ofisi aliyokabidhiwa. Kwa hiyo maana hiyo alikuwa hodari, jasiri mpaka kutoa sadaka ya maisha kwa ajili ya kutunza na kulinda nyumba ya Mwenyezi Mungu, kulinda familia aliyokabidhiwa. Lakini kwa sababu ya binadamu tunaguswa, tunaona bado ni jambo zito. Kama nilivyosema kule tulipokuwa sehemu ya moto, naomba niwaambie kwamba akili zetu za kibinadamu huwa zina mipaka. Uwezo wetu wa kubeba mambo una mipaka yake, kuna sehemu inayobaki kwa Mungu. Ndio maana sehemu inayofuata tunasema ni imani tu. Kwa hiyo naomba tulipokee jambo hili kwa imani, tena kwa imani kubwa. Kama huyu alikuwa jasiri na jemadari hodari akiwa pamoja nasi, kama Mungu atamtakasa tena kwa sadaka aliyotoa, atakuwa hodari na mtetezi wetu, mwombezi hodari wa familia hii au jumuiya hii ambayo imemwaga damu kwa ajili yake. Kwa hiyo tumuombee kusudi kama na doa lolote Mungu amtakase apone.
Naye mkuu wa wilaya ya Karatu Mheshimiwa Dad Horace Kolimba naye alifika eneo la tukio ambapo linafahamika kwa jina maarufu kama Mission na kutoa salamu za pole, huku akiwataka wananchi kuwa walinzi shirikishi.
Tumesikitishwa sana na msiba huu, na haswa kwa jinsi ambavyo tukio lenyewe limetokea. Ndugu yetu Padri Pamphili alikuwa ni kiongozi. Hata baadhi ya watu ambao hawaji kusali hapa utasikia wanazungumza habari zake. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa tunasikitika. Sisi serikalini tunategemea sana kanisa, watu tunaowaongoza, ni waombe sana endelee kuimarisha ule ulinzi jamii, kushirikiana na polisi jamii. Tukio hili limetokea, mtu katoka mbali mpaka amefika hapa.
Lakini pengine tungekuwa na ulinzi jamii, pengine tungeweza kumwahi kabla hajaingia. Tushirikiane kuwa na ulinzi jamii. Limetokea tukio hili, pengine linaweza likatokea jingine. Ni vizuri kuchukua tahadhari kabla ya hatari yenyewe. Lakini Baba Askofu na waumini wote, niwatoe tu hofu pia kwamba taarifa zinasema mtu huyu ambaye alikuja hapa na kufanya vitendo hivi kidogo akili zake hazikuwa nzuri. Kuna matukio pengine mengine ambayo yanaonyesha alikuwa akifanya vitendo vya hatari. Kwa hiyo niwatoe hofu waumini kwamba hakukusudia pengine kuja moja kwa moja kwa ajili ya kitendo hiki ambacho kimefanyika. Hakuna neno jingine la kusema, Baba Askofu na waumini wote, zaidi ya kusema poleni sana kwa msiba huu.
Naye Mhashamu Eusebius Nzigilwa, askofu wa jimbo Katoliki Mpanda, baada ya kupata taarifa ya kifo cha padri huyo, hakusita kutoa salamu za pole kwa askofu wa jimbo la Mbulu, waamini na taifa la Mungu kwa ujumla wake.
Na nipende basi kutumia nafasi hii kutoa pole kwa jimbo la Mbulu. Tumepata taarifa kwamba kuna padri wa Mbulu huko amefariki jana. Kuna padri wa Mbulu huko amefariki usiku, yani katika wema wake, kumbe kuna mtu hakuwa mwema hivyo basi amemuumiza na padri amefariki. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Basi maisha yetu ndio yako hivyo, lakini
Nimekosa, nimekosa,